Na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Viongozi kutoka eneo la Magharibi wameazimia kuchukua hatua za kisheria kumshinikiza Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i kusitisha uhamisho wa walimu wakuu katika eneo hilo. Lakini katibu mkuu wa muungano wa COTU Francis Atwoli amemuunga mkono waziri huyo kutokana na mageuzi anayofanya katika Wizara ya Elimu. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Wakizungumza katika mahojiano tofauti, viongozi kutoka eneo la Magharibi wameapa kuvuruga mipango ya Wizara ya Elimu iwapo Waziri Daktari Fred Matiang'i ataendelea kuchukua hatua wanazozitaja kama za kiholela. Viongozi hao wamesema kuwa itakuwa vyema kwa Matiang'i kuwahusisha washikadau wote katika maamuzi kama vile uhamisho wa walimu na mitaala mpya wa elimu kibinafsi.
I don't know if this was a cabinet decision or it was a decision, a ministerial decision.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amepinga uhamisho wa ghafla wa zaidi ya wakuu wa shule 100 kutoka eneo la Magharibi, akisema kuwa hatua hiyo huenda ikaathiri matokeo ya mitihani katika eneo zima.
You can't do mass transfers. Why can't it be in a more organized manner? Try it in few schools and see.
Naye wakili Nelson Havi ametangaza kuwa tayari kumchukulia Waziri Matiang'i hatua za kisheria iwapo atazidi kupuuza mchango wa viongozi juu ya jinsi ambavyo mabadiliko katika wizara hiyo ikiwemo mtaala wa elimu yanapaswa kutekelezwa.
The ministry may need to give us sample transcripts just to validate and authenticate this claim that the performance of students this time was drastically poor.
Lakini kiongozi wa muungano wa COTU Francis Atwoli ametofautiana na viongozi wengine juu ya utendakazi wa Dr. Matiang'i.
But my thinking is also schools used to lobby for S. I've been investigating, used to do a lot of lobbying to get more S. This examination might have been genuine or might have not been genuine because of the strictness of Professor Magoha, who is in charge of exams and the mechanism he has put in place. Ile period kidogo walipeana for the results, ile walipeana kidogo ilishinda lobbyists kwenda kulobby for their schools to get S.
Atwoli amewarai Wakenya kutopinga mageuzi hayo. Robert Wanyonyi, KTN News.